Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wa kukumbushana na kuelimishana kuhusiana na ibada ya hija na umra, leo tuzungumzie an-niyaba fil hajj wal umra. Kufanya hija kwa niaba au kufanya umra kwa niaba, bi maana kumfanyia hija mtu mwingine au kumfanyia umra mtu mwingine. Hili linatazamwaje katika sheria ya Kiislamu? Kwenye kipindi kilichopita tulielezea shurutu wujubi alhajj, tukaona kwa upande wa mwanamume ni masharti matano, kwa upande wa mwanamke ni masharti sita. Sasa tuna huyu mtu ambaye amekamilisha masharti lakini ana dharura nyingine inayomfanya asiweze kuhiji. Mfano, hana uwezo wa kutumia usafiri unaotumika hivi sasa, labda usafiri unaotumika ni ndege. Inawezekana mtu kwa maradhi alionayo, kwa shida alionayo, amepigwa marufuku kupanda ndege. Inawezekana ikamletea shida, ikamletea matatizo, au ni mgonjwa, ana istitaa kwa maana anayo azad, ana uwezo wa arrahila, lakini yeye ni mgonjwa na ni maradhi ambayo labda kidaktari, madaktari wanasema huyu tena hatarajiwi kupona. Au inawezekana ameshakuwa mtu mzima kiasi ya kwamba hata zile huduma za kawaida kujifanyia mwenyewe inakuwa kidogo mtihani. Je, huyu hukumu yake ikoje? Wanasema wanachuoni, mtu akiwa na hali kama hii, ana uwezo, anamiliki zad, anamiliki rahila, lakini ana dharura nyingine, hawezi kwenda kuhiji, fa innahu yalzamuhu an yuniba man yahujju anhu wa ya'tamir, inamlazimu kumtafuta mtu akamuhijie au kumtafuta mtu akamfanyia umra. Siseme kwamba mimi kweli nina uwezo lakini naumwa sifanyi. Mimi nina uwezo lakini nimekatazwa kupanda ndege siendi. Tafuta mtu akakufanyie hiyo ibada. Wewe mwenyewe kama kunahitajika gharama, ndiye utakayempa hizo gharama ili akakufanyie ile ibada, uondoe ile dhima na lile jukumu. Imekuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba kuna mwanamke mmoja katika jamii ya Khath'am aliwahi kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah, inna faridata Allahi ala ibadihi fil hajj adrakat abi shaykhan kabiran la yastati'u an yathbuta ala arrahila. Hija imefaradhishwa ile hali tayari baba yangu ni mtu mzima, hawezi kukaa juu ya kipando, na vipando vya wakati ule ilikuwa ni wanyama, farasi, ngamia na mfano wake. Kwa hiyo huyu mwanamama anakuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, imefaradhishwa ibada ya hija, baba yangu mtu mzima hawezi kuhiji, hawezi kukaa juu ya kipando ili asafiri. Afahujju anhu, je, naweza kumuhijia? Kwa hiyo mwanamama anauliza kwamba anaweza kumwakilisha baba yake kwenye hija akamuhijia baba yake? Qala na'am. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema ndiyo. Katika riwaya nyingine kuna ziada, akamwambia nenda kamuhijie, fahuji anhu, nenda kamuhijie baba yako. Lakini kadhalika imekuja hadithi nyingine ya Abu Razin kwamba alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, inna abi shaykhun kabirun la yastati'u alhajj wala alumra wala dha'an, baba yangu mtu mzima hawezi kuhiji umra wala hawezi safari. Bwana Mtume akamwambia fahujja an abika wa'tamir, muhijie baba yako, mfanyie umra baba yako. Kwa hiyo hizi hadithi tumezitaja kama sehemu ya ushahidi kwamba kumbe inafaa mtu kuhijiwa, inafaa mtu kufanyiwa umra pale ambapo atakuwa na sababu inayomzuia kufanya hivyo. Japo asili kama una uwezo wa kufanya mwenyewe unatakiwa ufanye mwenyewe, na ndiyo asili katika ibada. Lakini huyu tayari ana istitaa, ana yale masharti mengine, ila ana dharura inamzuia, anatakiwa amfaulishe mtu mwingine akamuhijie. Ikiwa imetokea yule ambaye hija imemwajibikia na masharti yote na hajahiji, imetokea mpaka akafariki hajahiji, wanachoeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwa mujibu wa dalili, ukhrija anhu min malihi ma yuhajju bihi anhu, litatolewa fungu katika mali yake ili akahijiwe au akafanyiwe umra. Na ushahidi wake ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Kuna mwanamke mmoja, mwanamke wa Sinan ibn Abdullah al-Juhani, alimuomba mumewe akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kwanza mama yake huyo mwanamke matat walam tahujja, alikufa na ile hali hajafanya ibada ya hija, afayujizi an ummiha an tahujja anha, je, inafaa yeye kwenda kumhijia mama yake? Bwana Mtume akamwambia naam, inafaa. Kisha akazidi kumwelewesha akamwambia, lau kana ala ummiha dain faqadhathu anha akana yujzi anha. Ili unielewe vizuri, uliyetumwa uniulize hili swali, unaonaje lau mama yake ingelikuwa na deni, amekufa mama yake anadaiwa, je, inafaa kwenda kumuhijia au kwenda kumlipia deni mama yake? Yani akilipa lile deni litakuwa linahesabika limelipwa kweli? Yule bwana akasema naam. Bwana Mtume akamwambia faltahujja an ummiha, ikiwa hivyo ndivyo basi akamuhijie mama yake. Taban kinachoonekana hapa, huyu mama alikuwa na uwezo, ndio maana jibu linakuja kwamba labda alikuwa tayari ana uwajibu wa kwenda kuhiji, lakini hakwenda mpaka amefariki. Kwa hiyo huyu tuna wajibu au jamaa zake, ndugu zake, warithi wake wakamtekelezee hiyo ibada, kwa sababu tayari juu yake ilishakuwa ni wajibu. Imekuja hadithi nyingine Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba kuna mwanamke alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Mtume, inna ummi nadharat an tahujja, mama yangu aliyeka nadhiri ya hiji, famatat qabla an tahujja afa hujja anha, lakini akafariki kabla hajahiji, je, naweza kwenda kumuhijia? Bwana Mtume akamwambia naam, muhijie mama yako. Unaonaje lao ingelikuwa ana deni ungemlipia? Basi deni la Allah azza wa jalla ni aula zaidi kulipwa kuliko madeni mengine. Kwa hiyo hizi hadithi tumezitanguliza kuonyesha kwamba inafaa mtu kuhijiwa, na ni hadithi ambazo ziko wazi, na inafaa mtu kufanyiwa umra pale ambapo atakuwa ana vizuizi baada ya kuwa tayari ana istitaa, lakini kuna vitu vingine vinamzuia, dharura mbalimbali zinamzuia. Ila kuna mambo ya kuzingatia hapa. Jambo la kwanza, huyu ambaye anakwenda kumuhijia mwingine anatakiwa yeye awe ameshajihijia. Labda mwaka juzi ulihiji, mwaka huu unaweza kumwakilisha, au unaweza kwenda kuhiji kwa niaba ya mtu mwingine, au mwaka huu umehiji, mwakani inawezekana ukaenda ukahiji kwa niaba ya mtu mwingine. Maana yake ni kwamba usimuhijie mwingine kama wewe mwenyewe bado hujahiji. Ushahidi uko wapi juu ya hili? Ushahidi ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumsikia mtu anasema labbaika an Shubruma, na kuitikia ya Allah, na kwenda kufanya ibada ya hija kwa niaba ya Shubruma, kwa sababu ya Shubruma. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema man Shubruma, huyo Shubruma nani? Huyu bwana akasema akhun li au qaribun li, ni ndugu yangu au jamaa yangu wa karibu. Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza hajajta an nafsika, wewe mwenyewe umejihijia? Qala la, yule bwana akasema hapana, mimi bado sijahiji. Mtume akamwambia hujja an nafsika thumma an Shubruma, kwanza anza kujihijia wewe mwenyewe, alafu baada ya hapo mtekelezee ibada ya hija huyo ndugu yako ambaye ni Shubruma. Kwa hiyo jambo la kwanza, huyu anayekwenda kumhijia mwingine anatakiwa yeye awe tayari ameshafanya ibada ya haji, yani hakuna ile hija ya wajibu juu yake. Jambo la pili, huyu ambaye anakwenda kuhijiwa ajaribu kutafuta mtu ambaye ni muaminifu, atafute mtu ambaye ni mwema anavyomdhania na mtu ambaye pia ni mwaminifu. Kwa nini? Sababu wema wa huyu ambaye atakwenda kumwakilisha huenda ikawa ni sababu ya hiyo hija aliyokwenda kuwakilishwa ikakubaliwa, lakini pia kuwa mwaminifu huyu ambaye anakwenda kumwakilisha itamtengenezea kujiamini kwamba huyu ataifanya ibada kama inavyotakiwa, sababu hasa katika hizi zama tulizopo inawezekana kuna mtu akachukua hela kwamba bana anakwenda kukuhijia, alafu akifika kule asikuhijie. Taban wewe utakuwa huna dhima kwa sababu tayari ushatekeleza ule wajibu wako. Lakini kama kuna hali kama hizi, basi ule uwakala uweke katika mikono salama, kwamba hawa watu au hii kampuni au hii taasisi au huyu mtu kweli namwamini, nikitaka akahiji kwa niaba yangu, kwa niaba ya mama yangu, kwa niaba ya nani yangu, nafikiri atafanya.
basi mtumie huyo, si ile bora salama tu kwamba kanihijie. Inawezekana kuna mtu hajui uzito wa hija, hajui uzito wa hayo majukumu. Kwa hiyo ukajikuta kweli umetoa pesa na kwa dhana njema huenda utaandikiwa ujira, lakini kile ambacho umekikusudia kinakuwa hakijafanyika. Kwa hiyo unakuwa kama vile umepoteza. Haya ni mambo mawili muhimu sana ya kuzingatia katika muktadha huu. Jambo la kwanza, yule anayekwenda kumhijia mwenzake au kumfanyia umra awe na yeye tayari ameshafanya. Lakini jambo la pili, tafuta mtu ambaye atakuwa ni mwema, tafuta mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo kwa muktadha huu tunaona kwa ujumla kwamba inafaa mtu kuhijiwa au kufanyiwa umra pale ambapo patakuwa na hizi sababu tulizozitaja shar'an. Kama wewe ni mzima na una uwezo, kuwa bizi utakavyokuwa, hii ibada bado iko juu yako, kwa sababu kipengele hiki lazima kieleweke. Kuna mtu anaweza akatengeneza tu dharura, ala, kumbe inafaa kuhijiwa, si nimetaitiwa sana na biashara, shughuli, labda huu msimu wa hija kwangu ndio msimu wa biashara, kwa hiyo natoa hela nampa mtu akanihijia. Hapana, asili ni ibada kuitekeleza mwenyewe, lakini pale unapokuwa na dharura, ndio maana ukiangalia hizi hadithi tulizozitaja, waliokwenda kuhijiwa zimetajwa dharura ambazo wao wenyewe hawawezi, wala hakuna dharura kwamba kuna aliyekuwa busy, halipo hilo. Unakuta ima ni mtu mzima, hawezi tena kukaa juu ya mnyama, hawezi tena zile vurugu vurugu za safari, huyu anaweza kwenda kuhijiwa, kwa sababu ukimlazimisha huyu unakwenda kumuua huko. Au unakuta ni mtu ambaye amefariki, ima ameweka nadhiri ya kwenda kuhiji au alikuwa tayari ameshapata uwezo lakini akachelewa, ndiye ambaye anakwenda kuhijiwa. Sasa wewe ambaye ni mzima, inawezekana bado kijana, una uwezo masha Allah, unatoa pesa unampa mtu, bana kanihijie. Wewe umezuiwa na nini huku Tanzania? Sema unajua pirika pirika sasa hivi ndio soko limechangamka, wewe haina shida bana, wewe katekeleze. Hakuna utaratibu huo jamani katika ibada. Kwa hiyo mlango huu umefunguliwa, lakini umefunguliwa kwa kadiri ya haja. Umefunguliwa kwa kadiri ya haja. Ndio maana hata masahaba wenyewe ukiangalia hizi hadithi, wakiwa wanakwenda au wanajipanga kwenda kuwahijia watu, wanamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kuna 1 2 3, je itafaa? Lakini pia Mtume kamsikia mtu anamuhijia Shubruma, akamuuliza, akampa maelekezo. Kwa hiyo kama litakuwa limeeleweka ni vyema, lakini aula zaidi panapotokea sura za kuwakilisha kama hivyo, pia umuulize shekhe kwamba kuna mtu 1 2 3 4 5, huyu anafaa kuhijiwa. Kuna mtu 1 2 3 4 5 anafaa akahijiwe kwa niaba, ili upate ile picha ya ukamilifu wake, ujue kwamba huyu sasa sifa alizonazo anaweza kwenda kuhijiwa, huyu hapana, huyu anatakiwa ajipange, aache shughuli zake, apunguze mambo yake, aende akahiji. Unajua watu kwenye ibada kuna wengine wametengeneza ule ubizi wa kuitafuta dunia wakafanya kuwa ni dharura wasamehewe kwenye ibada. Na hili nalitaja kwa munasaba, sababu leo ukiangalia kuna baadhi ya watu wameshughulishwa katika kuitengeneza dunia yao mpaka inasahau akhira yao. Kenda shekhe, tenga hata muda bana usome Qur'an, kwambia si unaona jinsi nilivyokuwa busy ustaz, tapata wapi muda mimi, unaona shughuli za dunia zilivyonikamata. Yaani anakuuliza wewe hatapata wapi yeye muda huu? Muda alioutoa wote akaipa dunia aliutoa wapi? Kwa hiyo ni kiasi tu cha kujipanga. Mlango wa dharura upo, lakini utumike kwa kadri ya haja. Kama una uwezo wa kwenda kuhiji ni wajibu juu yako, funga safari wewe mwenyewe, nenda kahiji, na hapo utakuwa umetekeleza wajibu uliopo juu yako. Inshallah taala kwenye majlisi ijayo tukiwa tunaelekea kuizungumzia kuhirimia ibada ya hija wa umra, tutarudi nyuma kidogo hatua moja, tuzungumzie miqat. Miqati tutakuja kuona ni nini na mambo gani mtu yanampasa azingatie kabla ya kufika kwenye miqat au akiwa kwenye miqat au baada ya kuvuka miqat. Hii itatufungulia mlango wa kuingia kwenye kuhirimia ibada ya hija au umra na hatimaye kuona picha kamili ya ibada hiyo inafanyikaje. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.